Hatimaye mazishi ya aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Edward Ngoyai Lowassa yamemalizika pale katika kijiji cha Monduli mkoani Arusha. Lakini mengi yaliyofanyika pale, kuna baadhi ya watu hawakuyapenda. Miongoni mwa mambo ambayo yamefanyika ni mambo ya wasanii kwenda kushow maisha yao pale ya sanaa mbele ya msiba mzito kabisa wa kitaifa. Na miongoni mwa watu ambao watu wengi amewakera ni MC Pilipili baada ya kuenda pale na kuanza kupiga mapicha, mara akaenda kwenye kaburi kapiga picha, mara akamchukua huyu kapiga naye picha, mara kaongea hivi, mara kaongea vile, alafu baadaye akaanza kuposti. Watu wengi sana hawakufurahishwa na vile vitu ambavyo alikuwa anafanya, na ukipitia kwenye baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kwenye zile picha zake, basi utaona kabisa ni namna gani Watanzania hawakupendezwa na yale ambayo alikuwa anayafanya MC Pilipili. Comment, miongoni mwa comment ni hii hapa, ameandika umemkalia marehemu hata wiki hajamaliza, ila we baba umeona bana, afu akaweka emoji za kucheka. Mwingine kaandika kaburi hata wiki halijafikisha tayari limeshakaliwa ili umeona bana, akaandika maneno fulani hivi ambayo hatuwezi kuyaandika hapo, akaandika ka chezea ng'ombe 100 wewe. Usipende kukalia kaburi la mtu, heshimu sana hiyo kitu. Umeona, huyu mwingine akaandika huyu something is not alright, hii sio kawaida, ana shida kichwani. Umeona, haya ni baadhi ya comment ambazo watu wameandika kupitia yale aliyokuwa anayafanya MC Pilipili kwenye msiba wa Lowassa. Lakini pia miongoni mwa watu ambao hawakufurahishwa na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea msibani hapo ni mwanadada bana Diva the Boys ameandika kwamba haya msibani na makeup ni nini? Umeona bana, kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna baadhi ya watu hawajafurahishwa navyo. Miongoni mwa hivyo ndo kama watu kujipodoa, kujipiga ma makeup na vitu kama hivyo, au kwenda kujianza kujichekesha, kushuti, kurekodi, kupiga mapicha, vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana hawajafurahishwa navyo. Usikae mbali na ukurasa wetu. Thank you wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili wa kwanza kupata habari zetu. Hii ni Masi TV. Thank you.